To my channel. And also press this bell icon.
Mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo ambayo mara zote tumekuwa tukikusogezea. Tupo na mchambuzi mahiri, tupo na mdau mkubwa wa soka Zuberi Karaboko. Brother, heshima yako.
Bwana safi, mambo vipi?
Uzima upo?
Uzima upo poa kabisa.
Raha, tulikuwa tunasubiri kwa hamu kubwa draw ya michuano ya kombe la shirikisho pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Simba na Yanga kwenye michuano ya kombe la shirikisho kunako hatua ya makundi. Tuanzie hapa katika kikosi chekundu wa Msimbazi Simba. Draw imetoka na wale ambao wanapaswa kuweza kukutana nao kwenye hatua ya makundi tumeweza kuwajua. Umeitazama draw, unaiona Simba hii ambayo inajitafuta, Simba ambayo bado inajijenga kwenye hatua inayofuata kutokana na wapinzani ambao wanaenda kukutana nao.
Simba inatakiwa iogope kwa sababu ndio inaogopwa kwenye kundi lake. Inatakiwa iogope kwa sababu inaogopa kwenye kundi lake. Ukiangalia takwimu ya timu ambazo anakutana nazo, ukiangalia nafasi ya ushindani kwa timu ambazo anakutana nazo, ukitoa rekodi kwa nyuma utahitaji ile timu ya Tunisia ambayo ilishawahi kuchukua ubingwa 2003, 2007, 2008. Sasa tunazungumza ni zaidi ya miaka 10 nyuma. Lakini ukitazama ile timu ya Angola bado haijafikia level ya Simba ya sasa, na ukiwatazama Simba wenyewe ndio kuogopa pamoja na ile timu ya Nigeria. Sasa Simba ndio timu inatakiwa iogope kwa sababu yenyewe ndio ya kuogopa. Kwa nini iogope? Ukishakuwa unaonekana una nguvu, wote kipimo chao ni wewe.
Wanakuangalia
Wanakuangalia wewe kwamba kwa kundi hili ukitafuta alama dhidi ya huyu inakugarantia ushindi. Kitu ambacho kwenye football lazima kiheshimike sana. Kwa kipimo cha timu zote hizi mbili, quality yao ni Simba. Sasa balaa linapokuja kutokea ni kama mfano ambao msimu uliopita, misimu kama mitatu minne nyuma, Simba walitolewa na UD Songo hapa. Wametoka robo finali msimu uliopita, wametolewa na UD Songo, Simba akiwa na kikosi kizuri na ubora mkubwa, na ndio baadaye wakamwona Luis Jose Miquissone kwenye kipindi hicho. Nini maana yake nakusudia kusema? Ninachokusudia kusema ni kwamba kundi hili jepesi kwa macho ya watu, sio jepesi kwa maandalizi ya ubora wa kimchezo mpirani. Kwa nini?
hebu kwanza,
Jepesi kwa macho ya watu, maana yake watu haraka haraka ambia tumefuzu hapa.
unamaanisha nini? Njia nyeupe.
Hapa tumefuzu njoo nyopo. Hizi timu hizi, hizi timu sasa hivi ziko records, sio performance. Records Simba wakubwa wametoka robo finali msimu uliopita. Records Simba wakubwa wameanzia hatua jan team imekuja hatua ya makundi. Hawa wametoa watu mpaka wamefika hapa. Kwa hawa walichokuwa nacho ni performance zao, sio records. Kwa hiyo nini nataka kusisitiza kwamba hatua hii Simba ndio timu ya kuogopa inayotakiwa kuogopa, kwa sababu kila mmoja atajipanga dhidi ya timu inayoogopwa. Matokeo yake kunakuwa na surprise nyingi za football. Sasa nini maana yake? Maana yake ni kuhakikisha kwamba michuano hii nafasi wanayoipa kwa sababu ya rekodi za timu zingine isibezwe. Nidhamu ya kucheza isitumie records, itumie preparation nzuri, kujipanga dhidi ya wapinzani, kuhakikisha wanawafahamu vizuri, wasicheze kama giant team. Walitolewa na UD Songo, walicheza na UD Songo Simba kama giant team, imetoka kutoka robo finali msimu uliopita, watatuambia nini? Wakatolewa hapa Dar es Salaam. Wametoka huko sare kwao kuja kutolewa hapa Dar es Salaam. Sasa nini maana yake? Maana yake ninachotaka kusisitiza kwamba mashabiki wa soka la nchi, mashabiki wa hii timu, wafuatiliaji wao, Simba ndio timu inayoogopwa na inatakiwa iogope, kwa sababu watakokutana nao hawatakuwa na nidhamu ya woga kwa mapambano, watakuwa na nidhamu ya woga kimaandalizi. Naomba nikuweke sawa. Hawatakuwa na nidhamu ya woga kimapambano, watakuwa na nidhamu ya woga kwenye maandalizi, kwamba jamani, jamani, hawa tusiwabeze kwa chochote. Kwa maana yake watafuatilia ubora wao kuliko jambo lolote. Sasa hatari yake ni kwamba watu wanajiandaa zaidi yako kuliko unavyojiandaa wewe. Kwa hiyo hiki ndio eneo ambalo Simba isitazamika mpaka kundi jepesi. Jepesi, kundi gumu hili.
Kuna vigogo.
Sio vigogo, watajipanga dhidi ya kigogo Simba bila kujalisha Simba anapitia hali gani.
Kwa ufupi, wewe unaweza ukasema Simba kwenye hili kundi ndio kigogo.
Simba ni kigogo kwenye hili kundi na ndio watakayemshughulikia kama kigogo, watajipanga dhidi ya kigogo. Na Afrika inajua na wao wanajua. Si wanaangalia mpaka ranki za CAF, wanaangalia ubora wa vilabu, wanaangalia trending ya club kwenye matokeo, namna walivyokutana nao. Hii timu wamekutana nao daraja la pili, hii imetoka, yani wao wameikuta kwa sababu ya pointi zake ziko juu. Kwa hiyo kila mtu anajua kabisa jamani, hapa usalama wetu ni kucheza dhidi ya Simba. Kwa hiyo shabiki asichukulie kwamba hapa tumemaliza. Mmemaliza. Mmemaliza vipi? Hawajamaliza bado, shughuli ipo.
Ukitazama zile timu tatu ambazo Simba ndo pengine anaweza akapata alama, Nyumbani na ugenini, timu gani ambayo unaona hapa Simba inabidi awekeze nguvu ya kutosha?
Bado siwezi kutumia makaratasi. Timu zote ngumu. Kucheza nayo nyumbani away ni mechi ngumu bado. Mechi ngumu. Mechi ngumu. Mechi ngumu. Na ujue hii stages kila timu inakuja kwa nidhamu kubwa. Hii stages kila timu inataka isipoteze alama nyumbani, isipoteze alama ugenini. Nyumbani ishinde angalau, ugenini isipoteze alama. Kwa hiyo nidhamu ya kucheza hizi mechi inakuwa ngumu. Lazima uwe na wachezaji ambao ni pure combative, wapambanaji haswa, wanaweza kukupa matokeo. Kwa hiyo sio kitu kidogo, sio kitu kidogo.
Utazama kikosi cha Simba hichi ambacho kinaonekana kama kimefanyiwa maboresho ya kutosha, kipo tayari kuweza kuhakikisha kwamba kinaandika rekodi mpya kwenda kufikisha Simba kwenye malengo ambayo wenyewe wanataka. Wanasema robo finali kwao sio malengo au sio story tena. Story ni kuanzia katika hatua ya nusu finali na kwenda mbele.
Kama kitaweza kufikisha ubora, unajua kikosi kipya ni kitu kingine, kitacheza kwa ubora wa kuwapa ushindi dhidi ya wapinzani. Hilo ni swala la msingi la kuangalia, na ndicho ambacho nataraji kuona kwamba kama watacheza kwa nidhamu dhidi ya wapinzani, kwao itakuwa nafasi kubwa. Lakini kando na nidhamu, tutazungumza kitu kingine. Hilo liko wazi, hilo liko wazi.
Pengine hizi timu hazijaimbwa sana wala kwenye macho ya Watanzania wengi hatujazipata kuzishuhudia, tofauti na timu zingine kama Al Ahly, kama timu ambazo mara zote Simba akiwa akikutana nazo tunajua ubora wao. Pengine kuto kuzijua hizi timu kwa undani zaidi ni kitu pekee ambacho pengine Watanzania tukazibeza tukashindwa kuchukulia hizi mechi kwa ukubwa zaidi, na mwisho wa siku zikaja kuwa kosti mashabiki lakini pia wanachama kwa kile ambacho kitaenda kutokea.
Sina shaka kwa benchi la ufundi watatakiwa kufahamu wapinzani wao wana ubora wa kiwango gani na wako vipi, ili kujua hiyo tactical analysis, kujua wanacheza na timu ya namna gani, ubora wake uko wapi na udhaifu wake uweje. Ili nafikiri liko hivyo, lakini kwa mashabiki wengi si watu ambao wanafuatilia sana timu kujua ikoje. Labda mtu anayefanya betting kidogo anaweza kawa na ile pre-analysis angalau kufuatilia kwa awali kitu kikoje, lakini si timu za kuzibeza kwa sababu zote zimefuzu hizi na hazijaja hapa kwa bahati mbaya wala hazijaja kwa upendeleo. Kwa ndio kitu ambacho nakitazama.
Tutoke kwenye michuano ya kombe la shirikisho tuje huku kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa. Kikosi cha Yanga Afrika ambacho msimu uliopita kilifanya vizuri sana na kilikuwa tishio. Msimu huu karata nyingine tena, sijajua malengo yao ni kuishia kwenye hatua ya robo finali au hatua ya nusu finali kama ambavyo huwa wanaweka. Unakitazama kikosi cha Yanga Afrika, wapinzani ambao wanao watapata upinzani gani, lakini pia kundi lao likoje kwako wewe kama mchambuzi?
Young Africans wako kwenye kichuguu, wasipige magoti. Young Africans kile ni kichuguu, wasipige magoti kwa sababu timu ambazo zimewekwa na Yanga, TP Mazembe Nglaba walikuwa dhaifu ama walifungwa na Yanga wakati ule wako shirikisho msimu huo, ambao hawakufanya vizuri kombe la klabu bingwa, wakashuka shirikisho wakati huo Yanga iko chini ya Nabi. Tunazungumzia zaidi ya misimu miwili nyuma, TP Mazembe Nglaba walifungwa na Yanga. Msimu uliopita wamecheza nusu finali, sio robo finali, nusu finali hawa
Nusu finali.
wametolewa na wale Esperance de Tunis. Young Africans walicheza robo, sio? Hawajakutana wao misimu miwili. TP Mazembe na Yanga hawajakutana misimu miwili. Unazungumzia Al Hilal Omdurman, msimu uliopita waliishia 16 bora. Lakini sasa hivi na wao wameijenga timu yao upya. Ukiwataja wao wenyewe TP Mazembe, Young Africans, si ndio? Tumetaja hapo, si ndio? Haya, unarudi sasa unaangalia timu nyingine iliyobaki ina nafasi gani? MC Alger, sio USM Alger, wale ni MC Alger. Hii ni timu ya matajiri wapya pale Algeria. Ndio wamemchukua Kipre Junior leo wa Azam zaidi ya bilioni 1. Wamemsajili.
Yupo pale
Yupo pale. Timu ambayo inajengwa kiushindani na ubora wa pekee. Sasa hapa hatuzungumzii records za robo finali, na tunazungumzia current participations na performance.
sasa hivi.
Wako kwenye kichuguu, wasipige magoti. Young Africans wana kundi gumu jamani. Kundi gumu jamani. Linataka timu bora yenye nidhamu kubwa. Sina shaka na uwezo wao mzuri, lakini Young Africans wako kwenye kundi gumu. Haya mambo watu waambiwe, kundi ni gumu.
Ukweli waambiwe watu,
Ukuri usemwe wazi. Kundi hili hakuna timu sasa hivi na guarantee ukafunga nje ndani hapa.
hakuna unga unga.
Utakuwa unaongea kama shabiki, tuna mapenzi. Mechi ni ngumu, inatakiwa nidhamu kubwa, wachezaji wengi wa timu hizi quality zinafanana.
Wao wanaona kama TP Mazembe wanaweza kachukua alama, kenda pale Sudani wanachukua alama, SM Alger wanachukua alama.
Maono hatuyazuii.
Lakini quality ya hizi timu zote ni daraja la Afrika ile. Klabu bingwa wamefuzwa. Young Africans kundi lake gumu. Gumu, na nimesema ni kichuguu, atakiwa waende wanapiga magoti. Wasimame. Young Africans wasimame. Wala isitazamike tu kama tumemaliza, kwa sababu sisi combative games kama hizi ambazo unakwenda kukutana nazo dhidi ya CAF Champions League ya msimu ambayo imebadilika. Unajua mtu anaweza kukwambia TP Mazembe, hujui TP Mazembe ilikuwa imefanya reshuffle kubwa sana. Na walishaanza kufanya reshuffle tangu wamefungwa na Young Africans msimu ule miwili mitatu nyuma. Wanatengeneza timu yao kwa ubora mkubwa. Sasa hiki ni kitu cha kuheshimu. Ni kitu cha kuheshimu. Kwa michuano hii ndugu Sanga, migumu, inataka nidhamu kubwa, inataka utulivu, haswa kundi la Yanga ambalo ni kundi gumu. Ni kichuguu, wasitembee kwa kwenda kwa kuchuchumaa, kichuguu wasimame, kwa sababu kundi ni gumu, lazima tuliseme kwa maana kwamba watu waelewe. Lakini naamini nidhamu, utulivu, kuheshimu wapinzani, mikakati mizuri inaweza kuwafanya wakafuzu kwa wepesi. Kinyume na hapo mwezi Machi, sio mwezi wa pili wa tatu. Mbona unakuja kushuhudia wote tunakuja kuangalia chani hapa? Wanakuja kuangalia watu chani hapa. Kama hawatakuwa serious, tunakuja kuangalia chani pamoja. Inayochezea nyumbani hapa. Inayocheza Uganda, Tanzania na Kenya. Kama watu wako serious tunakuja kuangalia chani pamoja.
Wasipokuwa serious.
Serious, kwa sababu makundi yani magumu. Una shughuli inaanza mwezi wa 11 hii. Makundi ni magumu haswa. Tutakuja kuangalia chani hapa.
Ngaraboko, ukitazama hivi vilabu viwili ambavyo vinapeperusha vyema bendera ya Tanzania, yupi ambaye unaona safari yake pengine akifanya vile ambavyo inapaswa, safari yake imenyoka, haina kona kona nyingi?
Wote wana safari nzuri tu kama watafanya nidhamu na kufanya vile inavyopaswa kufanya. Wote wana safari nzuri. Wote wana wakati mgumu kama watafanya blanda. Hatua hii tutakuja kusimuliana hapa. Wote wana nafasi nzuri kama watakuwa na utulivu, licha ya ubora wa hizo timu wanazokutana nazo, lakini wote wana wakati mgumu.
Yanga yeye ambaye alishiriki hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho, basi yeye akishindwa kabisa shiriki kama atashindwa kuleta hatua ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika.
Itategemea hilo deni linalipwaje, lakini ni zaidi ya kutazama deni. Tunatamani tuone wawe washindani wa kweli. Zaidi ya kutazama deni, Bwana Sanga, tuwatazame wawe washindani wa kweli ili wafikie hayo malengo. Hilo ndio kubwa la kuliangalia.
Tukiachana na hizi habari, tupige kwa uchache kidogo mechi ambayo baada ya mchuano wa mechi ya taifa kuna mechi ya Simba na Yanga hapa. Vikosi vya Simba na Yanga kwenye matokeo ya mechi zile mbili ndicho ambacho watu wengi wanasema kitakuwa kipimo sahihi kwenye michuano ya kombe la shirikisho pamoja na kombe la klabu bingwa. Unaitazama vipi hii dabi kati ya Simba na Yanga Oktoba 19?
Dabi nzuri, ngumu, inakutanisha timu katika nyakati zingine zikiwa na mahitaji mengine. Dabi hii tayari timu zimecheza ligi zaidi ya mechi tatu kama si nne. Dabi hii inakutanisha nyakati zingine, tushajua ubora wa wachezaji wa kila timu. Kila mtu anaweza kujua fulani silaha yake iko wapi, anatunza wapi. Kwa dabi ambayo itakuwa na nidhamu tofauti. Sasa kusema kipimo ni dabi, kila mchezo una kipimo chake na kila mchezo una hatua zake, lakini bado dabi itaakisi ubora wa timu zetu. Dabi ngumu, dabi ngumu, dabi ngumu.
Ngaraboko, kiongozi kwenye taasisi yoyote ndio kioo cha jamii. Kauli yoyote ambayo huwa inatolewa na kiongozi ndiyo ambayo inapimwa kwamba hapa kuna weledi au sio weledi. Jana katika mkutano mkuu wa Simba kuna kauli ambayo wadau wengi wa soka wameijadili kwamba Simba haipasi kuweza kuwa na viongozi ambao wanatamka kauli pasipo kuzipima. Aliongea mwenyekiti wa timu hiyo, nazungumzia Murtaza Mangungu. Sijajua ilikuwa kwa upande wa utani au alikuwa anamaanisha kwamba kipindi kikosi cha Simba kinaanzishwa wao uongozi wao kauli kama malofa, alizungumzia kauli kama malofa. Kwenye hivi vilabu vya timu, ni kweli uongozi au ngazi ya juu kuna utani wa jadi kwenye upande wa viongozi wa juu kabisa?
Utani wa jadi upo kwa muda mrefu, lakini kuna lugha za uongozi ambazo ukizungumza unaonekana kiongozi kazungumza. Unajua kiongozi unakuwa sio wewe tena, ni taasisi. Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba Sports Club, kauli yake kwa kuwa tu ni mwenyekiti imekuwa ngumu, lakini ingezungumza na msemaji nani nani singeleta usumbufu.
Lakini kwa kuja kwa sura ya mwenyekiti kama mbeba dira wa taasisi ndio maana imetafsirika hivyo. Lakini imekuwa sehemu ya utani wa jadi, isipokuwa imetolewa na mtu ambaye hakuwa sahihi sana kusema hilo kwenye tukio kubwa kama lile. Tukio lile kubwa watu walitaka kusikia dira za vilabu vyao, mambo mengine kama propaganda wangemwacha huyu kijana wa Ahmed Ali. Lakini kulizungumza vile sio jambo baya, kwani kuitwa lofa maana yake nini? Lofa ni neno la Kiswahili. Mtu wa kupuzwa, huyu lofa huyu haeleweki. Watu ambao hawaeleweki. Kwa hiyo ndio fezani. Sasa mtu akwambia ueleweki na wewe unajiamini unaeleweka, kwani kuna dhambi? Sasa kwa hiyo lakini lugha yake isitafsiriwe hivyo kwa ubaya sana, isipokuwa tu watu walidhani kwamba stahili kusema. Ana haki ya kuzungumza hisia. Ana haki, mbona tunasikia wengine wakibeza timu yao ya Simba. Kwa hiyo tusibebe kwa uzito huo, lakini tukwamba pengine kwa sababu yeye kazungumza kama kiongozi, nadhani ndio watu wanatafsiri tofauti.
Mwisho kabisa, miaka 7 mchakato wa Simba Sports Club bado haujakamilika, na mwekezaji anasema yeye ataingia miguu yote miwili endapo mchakato utamalizika. Nini ambacho unahisi kinakaumisha huu mchakato na kipi ambacho kipo nyuma ya hili jambo?
Kwanza hakuna kinachokwamisha mchakato zaidi ya Simba Sports wao wenyewe kufuatilia mchakato uende sawa sawa. Isipokuwa kilichokuwepo sasa ni kwamba wanasema upande wa serikali washasikiliza na wametoa ushauri wao ambao Simba Sports Club wafuate. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba ni wao kufuatilia hayo marekebisho, majibu yanatoka lini na jukumu litekelezwe. Hilo ndo kubwa. Hilo ndo kubwa. Lakini kinyume na hilo, mchakato ulikuwa na wao wenyewe process zao. Walikuwa wanaambiwa warekebishe hiki sababu mchakato ni wa Simba Sports Club. Serikali ni mshauri, tunamtoa mwongozo. Sasa wewe unapofanya marekebisho, rekebisha, rudisha kwa mhusika. Si kama mtu anapeleka research kwa supervisor wake. Ndivyo anavyotakiwa kufanya. Ndivyo.
Neno lako la mwisho kwa wapenzi wa soka lakini pia wafuatiliaji wa wewe kama mchambuzi.
Kubwa, timu zetu zimepata bahati, zimefuzu hizi, zionyeshe ubora ili ziendelee kuwa bora. Na tusupport timu hizi na kutia nidhamu na kusema mapema. Ndio maana nimetia maneno mapema kwamba timu zetu tusifurahie, makundi ni magumu, kunatakiwa nidhamu. Young Africans wote, Simba nidhamu, lakini yote kwa yote zifuzu ili tuendelee kufurahia mpira wa nchi na furaha katika nchi yetu. Hiyo tu ndio kwa.
Shukrani sana.
Asante sana. Asante sana.